Sio humu watu kukurupuka tu wanasema hii na hii, hapana. Mungu ameweka utaratibu wake katika masala ya muda katika maandiko. Twende.
Inasema kitabu cha Mathayo 20:1, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kwa ajili wakulima.
Unasemaje? Simsome mwalimu wangu. Ehe. Umefanana aliyetoka alfajiri, mwalimu wangu saidiwa. Aliyetoka alfajiri, aliyetoka alfajiri. Ukisikia alfajiri katika masala ya maandiko, jua kwamba alfajiri ya Mwenyezi Mungu inaanzanga saa 12 asubuhi. Ndio maana Yesu anasema sasa mchana si 12, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, hiyo ni masaa 12 ya Mungu. Hiyo ni 12. Sasa tuangalie mwalimu wangu, Mungu siku yake inaanza lini? Na inaanza aje, ndio?
Naam,
Saidia 1:5 Mwanzo.
inasema hivi katika 1:5 Mwanzo,
Inasemaje? Mwanzo. Na ukumbuke kwamba Mungu anasema tusifanye kazi zake mchana.
mchana
Hakuna mahali Mungu alifanya kazi usiku. Hakuna. Mungu alikuwa anafanya kazi mchana peke yake. Ndio maana hebu soma usikie, mbona alikuwa anasema aje? Soma mwalimu wangu.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Twende. Safi.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja.
Siku moja
Mungu alipoanza kufanya kazi asubuhi saa 12, ilipofika saa 12 jioni akafunga kazi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi.
asubuhi
Ilipofika jioni saa 12 mpaka tena asubuhi saa 12, siku ya kwanza ukishikanisha na siku kumi na saa 12 za mchana, hizo ni masaa 24 kwa siku moja.
ikaisha.
Sasa siku moja iko na masaa 24, lakini wacha tuangalie yanaanza saa ngapi na yanaisha saa ngapi, mwalimu wangu, si ndio?
Naam,
Saidia Nehemia 13 mstari wako wa 19.
Nehemia
13:19 Nehemia.
13:19.
Inasemaje? Wacha niwaambie ndugu zangu, kwa hii Biblia Mungu ameweka kila kitu chenye tunahitaji tujue. Ni kwa vile tu wanadamu wenyewe wamekuwa wakorofi. Sasa saa hizi tunapozungumza saa hii ni tarehe 1 Januari. Lakini watu ambao wanafuata kale, wanafuata mpinga Kristo wanangoja saa 6 usiku, wakati mimi nimelala nimetulia, usingizi wangu uko katikati, ndio mnaanza kupiga nduru. Soma mwalimu wangu.
Nehemia 13 inasema hivi: ikawa malango ya Yerusalemu yalipoanza kuwa na giza kabla ya Sabato,
13:19. Twende. Ehe. Twende. Yalipoanza kuwa na kiza kabla, kumaanisha kabla ya kiza kuingia, sababu wange soma.
imeanza. Naliamuru milango ifungwe,
Na iliamuru milango ifungwe.
nikaamuru ifunguliwe hata Sabato ishe.
Twende.
Na baadhi ya watumishi wangu
Sasa mwalimu tumeangalia kabla ya kiza kuingia, sabato wange imeingia. Kabla ya kiza tuangalie, sisi tuangalie sasa kiza inaingianga saa ngapi?
imeingia.
1:32 Marko.
Mariko
Lazima tuchunguze Mungu ametuambia aje katika maandiko, hatuwezi kumbukia maneno. Soma hii mwalimu wangu.
inasema hivi mara roho
Inasemaje? 1:31 Marko, mwalimu wangu. Marko tafadhali.
inasema hivi: hata kulipokuwa jioni
Inasemaje? Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha jioni, kumbe jua limekwisha likishakuchwa, jua kwamba siku imekamilika.
na jua limekwisha kuchwa, imekamilika,
Ukiona jua limetua huko chini, jua siku imeisha, ingine imeingia. Sasa watu wengine jua ilikwisha kitambo, imepita masaa 6, hii bado mnaanza mshindwe. Mshindwe. Sasa mwalimu wangu, tumeangalia jua likishakuchwa kuchwa, jioni
imeingia
imeingia. Siku ya mwanzo, hiyo siku ya kwanza mwalimu wangu inaanza jioni, inaanza jioni saa 12 mpaka jioni nyingine saa 12, saa 12.
na mbili.
Hiyo ndio siku ya kwanza, hiyo ndio siku ya Mungu, Mungu anapohesabu. Lakini ikifika ati wewe unangoja saa 6, wewe umeanza kumtumikia mpinga Kristo ambaye anahesabu masaa yake 6 6 6, ambaye alitabiriwa katika Danieli 7:25. Soma hiyo mwalimu usikie.
Naye atanena kinyume chake aliye juu,
Safi. Atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
anaye ataasimu kubadili majira, ataasimu kubadili majira.
na sheria na sheria.
Majira ni wakati, majira ni saa.
Tuone nani mwenye aliamuru sasa iwekwe, si ndio mwalimu wangu?
Naam.
Kama mwanadamu anastahili kuchenji ama hawezi, tuangalie nani aliamuru sasa, ndio?
Naam.
17:26 Matendo ya Mitume.
Matendo ni ya Mitume.
17:26.
Hii inasema hivi katika 17,
Inasemaje? 26. Tuangalie nani mwenye aliamuru wakati. Kuna mwenye aliamuru wakati. Kuna mwenye aliweka wakati, sio mwanadamu alijiwekea wakati. Soma hiyo mwalimu wangu.
naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote,
Twende. Huyo ni Mungu, twende. Safi.
akisha kuwawekea nyakati.
Mungu akisha kuwawekea kumbe nyakati, nani ameweka?
Nyakati. Mungu
Mungu ndiye ameweka nyakati, lakini kuna mwenye atakuja kubadilisha.
kubadilisha.
Sasa mwenye alibadilisha mwalimu wangu alitaka kuingiza nini, si ndio?
Naam,
13:18 kitabu ni cha Ufunuo.
inasema hivi katika 13.
Inasemaje? 18 Ufunuo.
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika 13:18.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema hapo ndipo penye hekima.
Twende.
Hapo ndipo penye hekima.
Naam.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666
Afanyaje? Twende. Nayo ni hesabu yake ni 660.
na sita.
Sasa kwa mpinga Kristo kila kitu chenye anafanya anatakanga katika masaa aweke sita yake katika siku na ashafanikiwa katika masaa ashaweka, kwa sababu mliwaambiwa kwamba ukiona kwamba saa ni sita ujue ni saa 12, tayari mshakubali hiyo, mliingia box. Sasa hiyo mimi ziko. Alisema ukiona sita jioni ni saa 12, ukiona moja useme ni saa.
Saa 12. 7
Ukitoa ukifanya utofauti ni hapo katikati kuna sita. Katika siku pia alifanikiwa. Mungu anasema siku yake, Mungu anasema siku ya saba ni Sabato. Yeye anasema siku ya kwanza ni saba.
Ni Sabato
Kwa Mungu saba, kwake ni ukitoa moja kutoa saba, sisi tunapata sita.
moja.
Hapo tayari ashafanikiwa.
Naam,
Hakuna hapo kazi nyingine. Mahali pengine penye alikuja kufanikiwa katika amri za Mungu, kwa sababu tumeambiwa kwamba anabadili majira na sheria.
na sheria.
Katika amri za Mungu, amri ya pili inasema usikuwe na sanamu. Yeye amechonga sanamu, si ndio?
Naam.
Ukienda katika amri ya nne, yeye ameweza kubadilisha, akaitoa siku ya saba akaipeleka siku ya kwanza. Ukichukua 2 plus 4 ni ngapi?
2 plus 4 ni 6.
Ni ngapi? Tayari ashafanikisha kazi yake. Sasa msifikiri hadi bado hafanyi kazi. Ashafanya. Sasa siku ya Mungu ndugu yangu inaanza jioni mpaka jioni. Mambo ya saa sita wachana nayo. Watu wakikurupuka nje wakienda kulewa, wewe lala, lala tu. Saa hii tushaingia siku ya kwanza. Saa hii. Na kama nakudanganya, kama mimi kama nakudanganya, hebu chukua saa ya mtumishi mmoja hapo angalie ni saa ngapi. Na uangalie tarehe ni ngapi. Alex, leta simu yako. Tuone ni saa ngapi. Hebu pea mtu mmoja hapa kuangalia ni saa ngapi. Na ni tarehe ngapi? Mtu mmoja huku, sio huyo, huku huku kwa hawa watu. Mtu mmoja aangalie ni saa ngapi. Ni saa ngapi? Tarehe ngapi? Hayo ni uongo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa Januari 2026. Ishaingia. Saa hivi tunazungumza hivi, Mungu hata ashaandika mwezi, tushafuka mwaka ingine. Lakini nyinyi kwa sababu hamuangalii maandiko ya Mwenyezi Mungu, mtangoja saa sita tu. Na mimi naomba kama polisi wangekuwa wangwana, watembee kwa hii makanisa yenye wanafanya kesha, waliweka watu ndani,
Watu waende walale
Watu waende walale. Watu waende walale. Lakini sasa leo kama ni mlevi, unajua mwalimu wangu watu ni wanafiki. Mtu mwenye amelewa tangu Januari mpaka saa hii leo hatalewa. Hata asubuhi ataenda kanisani.
kabisa
Akitoka kanisani anaendelea na ulevi wake. Huo ni unafiki kwa Mwenyezi Mungu. Hebu pia huyu ndugu yangu Mbaiki, nakumbuka tulikuwa tunajibu swali, eh?
Sasa swali hiyo hiyo nimeelewa.
Wacha ni unajua nilikuwa nataka kuwapea miezi vile imepangwa katika masuala ya maandiko. Wacha niwapee mwezi mwingine. Mwalimu wangu sasa nisaidie Zakaria 1:7. Kuna mwezi mwingine imetajwa pale. Tushapata miezi tatu. Wa kwanza ni Nisani. Wa Disemba unaitwa Ada. Sasa tusikie mwezi mwingine. Zakaria 1:7.
Inasema hivi Zakaria 1:7.
Inasemaje? Inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi siku ya 24 ya mwezi wa 11,
Inasemaje? Tende. Mwezi wa 11 sikia unaitwaje?
yani mwezi uitwao Shebati.
Ehe. Ati mwezi uitwao sio Novemba.
Shebati. Shebati.
Oh, sawa. Wacha nikakupea mwezi mwingine. Wacha nikakupea mwezi wa saba unaitwaje? Nisaidie Nehemia 6:15.
Nehemia
Huo ni mwezi wa sita. Huo ni wa saba, sikia. Nehemia 6:15 inasemaje mwalimu wangu?
6:15 inasema hivi, basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli.
Ehe. Naam. Twende. Mwezi gani? Ati mwezi?
Eluli
Huo ulikuwa mwezi wa saba. Kuna mtu ako na swali? Ulikuwa na swali lingine? Tafadhali watu waulize maswali tusaidiane.
Swali lingine ni hii.
Naam.
Hapa nilisikia kuna kuokoka na kuongoka.
Na hiyo swali umeiuliza nikakujibu. Mbona ndugu yangu unataka kurejea? Na wewe ndio uliuliza hiyo swali nikakujibu.
Hiyo sijaelewa vizuri.
Sasa unataka kujua nini na nini tofauti kati ya kuongoka na kuokoka? Mwalimu wangu chukua Mathayo 18:2 na uchukue Mathayo 24:13. Na usome Kiingereza zote mbili.
18:2.
18:2 usome mpaka 3. Ama Maluka 22:32, hilo utafika ya kwanza.
Mathayo 18
Anzia 2 mwalimu wangu.
inasema hivi
Inasemaje?
18:2, and Jesus called a little child.
Soma. Twende.
Inasema hivi, and Jesus called a little child into him and set him in the midst of them and said, very, very, verily I say unto you, except he be converted.
Inasemaje? Naam. And said, verily, I say unto you, I except he converted. Ndio?
Now
Hebu soma hiyo jina converted kwa Kiswahili. Usifunike hiyo nini?
inasema
Inasemaje?
isipokuwa inasema hivi, akasema, amin nawaambia, msipoongoka, ongoka,
Mwalimu wangu soma. Safi. Msipo kumaanisha ongoka ilikuwa kukuwa converted kwamba uamini Injili.
converted.
Yaani mahubiri yanapoendelea ndugu yangu, uamini Injili ukaidi dhambi zako. Ukuwe converted. Hata wacha nikwambie mtu mwingine mwenye alikuwa converted lakini hakuwa saved. Hebu sikia mwalimu wangu 22:32 Luka.
Luka
Conversion ni kuongoka. Salvation ni kuokoka. Hebu soma
22
22:32 Luka inasemaje?
inasema hivi 32, lakini nakuombea wewe ili imani yako isitindike.
Inasemaje? Tende. Mwalimu wangu soma tena.
Lakini nimekuombea wewe
Lakini nimekuombea wewe.
ili imani yako isitindike,
Huyo Yesu alimwambia Petro, nimekuombea wewe ili imani yako isifanyaje?
isitindike, nawe utakapoongoka
Twende. Nawe utakapo, yani wakati utakuwa converted.
ongoka
Unaona? Wakati utakapokubali kweli, waimarisha na ndugu zako.
ndugu zako.
Utakapokubali kweli, ambia na ndugu zako. Unaona? Lakini wacha nikwambie salvation ama kuokoka. Saidie mwalimu wangu 10 na ngapi mwalimu wangu? 24:13. Mathayo.
Mathayo 24 inasema hivi 24:13 Mathayo inasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
13. Naam. Atafanyaje? Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye.
Okoka,
Na ukisoma Marko 16:15 inasema Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
ataokoka.
Yaani yeyote atakuwa converted shall be saved. Huwezi kuwa saved kama hujakuwa converted ndugu yangu. Mpaka ukiri kwamba dhambi uko nayo, utubu. Hapo ndio conversion. Baada ya hapo you will be saved. Sawa? Hiyo ndio tofauti. Peana mai uko sawa? Kuna swali lingine?
Sina swali lingine, hapo nimeelewa. Hapo nimeelewa.
Wakati nafikiri umeolewa bwana.
Hapana.
Unanishtua.
Nimeelewa.
Naam.
Asante.
Sawa, karibu. Kama kuna swali, swali la imani tu, tuangalie kama tunaweza saidiana. Lile ambalo litatushinda tutaomba Mungu tukirudi tuwe tunalijua. Sio yote ambayo Mungu, kwa sababu hata Paulo anasema hajafika, baada anaendelea kupiga mbio, anaendelea kupiga mbio. Ndugu yangu uliza swali.
Mwalimu, niko na maswali mawili lakini si kulingana na funzo la leo. Kuna wakati niliuliza mahali Mungu aliuliza ni mtume nani, mwalimu akaniambia 6:8 Isaya, nikapata si yenyewe.
Aha.
Wakati dunia ilikuwa imeharibika, Mungu akataka kuiangamiza, lakini upendo wake ukakuwa juu kuliko ghadhabu yake. Akauliza mtume nani, alafu mwana wa Mungu akasema nitume mimi.
Nitume mimi.
Ndio.
Unajua hiyo kitabu, unajua Isaya anatabiri. Unajua kwamba huo ni utabiri. Kuna andiko lingine unaweza sema, unaweza toa. Hebu toa.
Sina.
Na sisi tutoa. Wewe ndugu yangu usisumbue akili tafadhali. Unajua wewe umeelewa peke yako. Unajua vijana shida ya makoka na kunywa kuvuta mafuta ya ndege ndio hii. Sasa huyu pia anataka kusema ati huyu anataka pia tumuombee mapepe yatoke. Kumuombea huyu ni aache mafuta ya ndege. Mungu atamsaidia. Hiyo ndio solution. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi wote mnaolemewa na kusumbuka mizigo mizito. Mizigo kama hiyo hawapeleki kwa Yesu, wanapeleka kwa ng'ang'a. Ndio maana bado mko na shida kama hiyo. Sasa ndugu yangu, hilo andiko, hebu acha kwanza tusome hiyo 6 kuanzia 5 usikie. Hii ya Isaya. Hiyo ndio andiko. Hiyo ndio andiko.
Inasema hivi, 6:5.
Inasemaje mwalimu wangu?
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Naam. Safi. Safi. Naam.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akaniambia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Tende. Naam. Tende. Tende. Tende.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Tende. Safi. Naam. Tende. Safi.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Anasemaje? Si unaona chenye ametaja chote ni uovu, si ndio?
Naam.
Sasa ametaja uovu wote.
Naam.
Sasa baada ya kutaja uovu wote, Mungu anataka kutuma mtu mwenye atasaidia huyu mtu aache uovu. Unaona? Sasa lazima alipouliza ni mtume nani? Huo ni unabii. Usifikiri ati Isaya anawazungumzia pale ikatimie pale pale. Hapana, hebu soma mwalimu wangu.
Inaendelea kusema hivi, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani?
Akisemaje?
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?
Twende.
Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Mimi hapa nitume.
Mimi.
Ni Isaya alitumwa? Hebu pia huyu ndugu yangu sikie, ni Isaya anatumwa hapo?
Nilifikiria ni Isaya
Haya, hapo si Isaya ndugu yangu. Isaya ameonyesha maono, si ndio? Kwanza ameeleza maovu yote yenye yanatendeka. Baada ya hayo sasa, huyu mtu mwenye maovu anahitaji mtu wa kumuokoa.
kumuokoa.
Sasa ilipofika wakati wa kuokoa, Mungu akauliza sasa, nitume nani aokoe? Malaika wakanyamaza, kila kitu kikanyamaza. Yesu akasema nitume mimi, niko hapa. Yesu ni mwenyewe ndiye alijitoa akasema nitume mimi, niko hapa, nitaenda kumuokoa mwanadamu kwa damu yangu. Hakuna malaika wa mbinguni angeweza kutuokoa, lakini damu ya Yesu peke yake. Maana alisema niko hapa mimi. Na huo ulikuwa unabii Isaya alikuwa anazungumzia katika maono. Unaona? Hakuna andiko lingine, ni hiyo tu moja.
Asante, nimeelewa. Niko na swali la mwisho. Mwalimu, unaposema simameni katika njia kuu, muulize matukio ya kale, hiyo njia kuu ni nini?
Njia kuu. Njia kuu ni nini? Mwalimu wangu 14:6 Yohana.
Ndio.
Inasema hivi, pumzi ya Mungu.
Inasemaje? Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Akamwambiaje? Na nini? Yesu ndiye njia, kweli na uzima.
Na uzima.
Unaposimama watu wasimame katika njia kuu wakaangalie, lazima wasimame wamtazame Yesu. Yeye ndiye njia. Kwa sawa? Kumbe huyu mzee wangu Mike, naona. Habari yako mzee wangu?
Saa mjomba wangu pia.
Uko salama?
Niko salama kwa sababu Mungu ameniweka uhai siku ya leo.
Naam.
Nashukuru kuwa uhai.
Amina. Amina. Kuna swali?
Niko na maswali mingi sana,
Uliza tu hata kama ni moja.
moja tu. Niko na mingi sana lakini nitauliza moja.
Uliza ile yenye na summarize zote.
Kwa sababu neno linasema, yani Biblia inasema, si mimi. Nauliza kwa sababu wale watu, kuna hii injili, kuna watu haijawafikia, na inasemekana utahukumiwa na ile kitu unajua, hautahukumiwa na ile kitu hujajua. Kwa hivyo kuna watu wengi sana hawajafikia hii neno unasema.
Kweli.
Je, watahukumiwa namna gani na hii neno? Kuna watu wengi sana hawajasikia, wengi sana kuanzia kitambo. Hata hii neno unasema kuna wengi hawakusikia, na kuna wengine wanazaliwa na hawajasikia. Watahukumiwa, na kama watahukumiwa, watahukumiwa kwa njia gani? Kwa sababu hawajajua na hawajasikia.
Sawa, hiyo ndio swali. Acha nikwambie watahukumiwa kwangu, nisaidia Warumi 2:11 kusoma mpaka 14.
Warumi 2:11
Anzia nasemaje? Waambie vile watu watahukumiwa.
inasema hivi,
Mimi naweza kuhakikishia kwamba hii injili imefikia kila mtu. Naweza kuhakikishia hivyo saa hii. Hebu soma usikie.
kwa maana kuna upendeleo kwa Mungu,
Kwa maana kwa Mungu hakunanga upendeleo.
kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Tende. Umesikia hiyo neno mzee? Wale wote ambao walisikia neno watahukumiwa kwa hilo neno, na wale wote ambao hawakusikia neno hawatahukumiwa kwa chenye hawakusikia. Soma 14.
Kwa sababu
Soma 14 mwalimu wangu.
kwa maana watu wa mataifa
Sasa watu wa mataifa ni wale ambao hawajafikiwa na injili wala sheria. Twende.
wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati.
Safi. Wafanyapo. Sasa sikia ile andiko mzee kwa utaratibu. Hebu rudia.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao
Kwa maana naam. Safi. Wafanyapo kwa tabia sawa.
yaliyo ndani ya Torati,
Watu wanapofanya yale ambayo yameandikwa katika Injili. Hebu soma.
hao wasio na sheria
Hawa lakini bado Injili haijawafikia.
wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe
Wamekuwa sheria kwa nafsi zao.
wenyewe.
Wewe hata kama hujafikiwa na Injili lakini uko na dhamiri. Unasikia? Dhamiri. Dhamiri itakushuhudia kwamba hili ni mbaya, hili ni mzuri, kwa sababu Mungu kwa kila mtu amemweka dhamiri. Unaona? Kwa mfano saa hii Mungu alisema usiue, na hakuna mwenye amekuhubiria usiue ni mbaya, si ndio? Lakini dhamiri yako unapofanya inakwambia kwamba unatenda dhambi, tayari ushajihukumu. Sasa kuna watu Mungu amewapea dhamiri za kushuhudia, lakini wacha tuachane na hiyo. Sasa kuna hii everlasting gospel yenye Yesu alisema kwamba itahubiriwa ulimwenguni mwote.
Wote.
Kwa mfano watu wakiambiwa kwamba watoke Babeli, kama hujafundishwa Babeli, Mungu hawezi kuhukumu na ukweli wa Babeli na hujahubiriwa hiyo.
Utahukumiwa kwa kila ambacho ulihubiriwa. Lakini pia ujue kwamba waongozao watu hawa ndio watakao wapoteza. Unaweza fikiria kwamba hiyo injili unayopokea ni ya Mungu, kumbe si ya Mungu, unapotea. Na wacha nikwambie, wale wote ambao wamepotea, dhamiri zao ziliwashuhudia kwamba chenye tunafanya si ya Mungu. Hata wale walikuwa Shakahola, mimi nakwambia dhamiri zao ziliwaonyesha kwamba hatufanyi kweli. Ndio maana hatutakuwa na excuse kwa Mungu wakati wa hukumu. Kama dhamiri ilikushuhudia, bado Mungu ana reverse back bado hiyo dhamiri ndiyo itakayokuhukumu. Usifikirie ati mtu anapotenda jambo hata kama hajaambiwa dhamiri imwambii, anaambiwanga kwanza. Anaambiwanga. Kwa sababu mwalimu, kuna kitabu na najaribu kuikumbuka. Inasema utasikia sauti nyuma yake ikisema. Ni Isaya ngapi? Isaya ngapi mwalimu wangu? 21 ngapi ama ngapi hiyo?
Isaya
Ngapi mwalimu wangu?
20 na ngapi?
Hebu jaribu kuniangalia Isaya ngapi mwalimu wangu? Najua ni Isaya.
Naam. 26.
Niangalie. Utasikia sauti nyuma yako ikisema. Nitafutie andiko. Tafadhali haraka haraka mwalimu wangu nitaane hii halafu tusikie huyu mzee anasemaje. Umepata?
Isaya.
Ngapi?
Isaya 30 mstari wake 21.
Basi barikiwa mwalimu wangu.
Inasema hivi, Isaya 30:21.
Inasemaje? Soma mwalimu wangu.
Pumzi ya Mungu inasema hivi, inasema nanyi inasema na masikio yako yatasikia neno nyuma yako
Inasemaje? Tusome. Masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisemaje?
likisema, njia hii, njia ni hii, ifuateni.
Njia ni hii, twende.
Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Kuna ile sauti ndogo inaongeleshanga mtu. Hiyo ndio dhamiri yenye Mungu aliweka ndani ya mtu. Na siku zote sauti ndogo inasemanga kweli, sauti kubwa inakuanga ya uongo. Sasa wewe utakapofanya jambo kwa sababu unaweka kigezo kwamba hujahubiriwa, ndugu yangu, utahukumiwa na dhamiri. Hebu mpe maiki. Mzee, chukua maiki.
Nakusikia sana na nimefurahi sana.
Barikiwa sana mzee.
Umekuwa mwalimu wangu kwa muda mrefu, lakini bado kuna maswali mingi sana nauliza.
Barikiwa sana. Uliza ingine tuone. Uliza ingine.
Je, umesema ya kwamba dhamiri ndio itakao kuhukumu.
Dhamiri, by the way, watu wengi watahukumiwa na dhamiri. Waje nikwambie. Hata sasa hivi ukiuliza hapa watu, kuna mtu jambo alitenda, lakini kuna sauti alisikia nyuma ikisema usiende, lakini akaenda. Sasa kale ka sauti ndio katahukumu. Kwa sababu ni Mungu anakuongelesha. Mungu anakujua mawazo yako. Ukienda kutenda hii anachuanga mpaka kana kasauti katakuja. So tumesoma ya Isaya, utasikia kasauti nyuma yako kakisema njia ndio hii. Lakini we mwenyewe utakeuka uende kulia ama uende kushoto. Hapo ndio utakuwa umejichanganya. Uliza swali tena.
Sasa ndio nilikuwa nauliza.
Uliza.
Kuna wakati ulituhubiria na si kutuhubiria, ni wenye tumesikia ukihubiri kuhusu Uislamu. Mimi si Muislamu. Na ukasema dhamiri ndio itakayo kuhukumu, si ndio?
Watu wengi wenye hawajapokea injili dhamiri itawahukumu.
So kwa hivyo inamaanisha, niko na maswali mingi, inamaanisha Muislamu hajaamini kama Kristo ndio Mwokozi.
Uliza tu mzee hiyo yuko nayo.
So boss, ukifaa unisikize kwanza ndio unijibu.
So uliza.
Sasa inamaanisha Juu Muislamu hajasikia kuhusu neno, si ndio?
Naam.
Na dhamiri itamhukumu. Je, swali iko hapa.
Uliza.
Je, hakusikia, si ndio? Na haamini ya kwamba Kristo ndiye Mwokozi na anaamini imani yake. Ako na imani
Yake.
si ako na imani yake na hajaamini ya kwamba Kristo ndiye Mwokozi, lakini Kristo ndiye Mwokozi. Je, atahukumiwa namna gani na yeye hajaamini Kristo ndiye Mwokozi?
Hajaamini namna gani?
Na hajui.
Na hajui kwamba Kristo ndio Mwokozi.
Hata kuna mwingine hajajua, kuna mwingine anazaliwa. Sikiza, unaona leo tunaongea saa hizi, kuna Muislamu anazaliwa kule Malaysia, Singapore, Kenya, Amerika ama place yote, na hajasikia hii Injili na dhamiri ndio itamhukumu.
Naam. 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 Kabisa.
Kwa hivyo si lazima uamini Kristo tajiri yangu.
Uliza mzee, unajua mimi nimekusikiza.
Kwa hiyo si lazima uamini Kristo ndiye Mwokozi. Nisikize, wacha kusita bosi.
Unajua mimi nakusikiza, nataka nikusikiza unauliza nini?
Kwa hiyo si lazima uamini Kristo. Kwa hiyo unaweza kuwa na imani yako yenye itakayokuelekeza kwa Mungu.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hata sijasema kitu kama hiyo. Wacha nikwambie, kufika kwa Mungu mpaka uamini Yesu. Pasipo Yesu wewe jikoni utaenda. Na tayari Waislamu unajua wakiendelea hivi kama hawatamwamini Yesu jikoni wataenda. Kwa sababu gani? Hawakumwamini Yesu. Hawakumwamini Yesu kwa sababu yule kiongozi aliyewaongoza aliwadanganya. Na ukisoma mwalimu wangu ukisoma Isaya 9:16 inasema wawaongozao watu hawa ndio wanaowakosesha. Sasa tayari hawa washakoseshwa. Na ile kitu wafanye wakaweze, unajua Waislamu wamehubiriwa. Tumehubiri sana. Usifikirie ati saa hizi lazima tuende kwa Muislamu tumwambie Yesu. Saa hii hii mitandao inahubiri. Saa hii hata kuna watu wako Saudi America, Saudi Arabia wanatufuatilia kwenye hii mitandao. Ndio maana Yesu alisema habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Sio lazima tufike pale, lakini saa hii hii mitandao itafikisha ujumbe. Saa hii kuna watu wengi wanabatizwa lakini hawako Kenya. Kuna watu wengi tumebatiza wakitoka Saudi Arabia. Wakitoka, hata kuna mwingine alitoka Austria akakuja akabatizwa. Alisikia je injili kupitia mtandao. Sasa pia Waislamu hawa hawajahubiriwa, hawa watu wamehubiriwa either face to face ama kupitia mtandao. Wanaona wanakaidi. Kwa sababu washaaminishwa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, ni hivyo. Na Mungu ukikatalia uongo anakuongezanga nguvu ya uongo, unapotea.
Haya, nikwambie niko na maswali mingi,
Uliza tu na ikuwe ya maana maana.
labda hata unaona mwalimu wangu
Kwanza wewe unamwamini Yesu, si ndio?
namwamini,
Unamwamini Yesu kabisa?
bado niko na maswali.
Angoja kidogo. Wewe unamwamini Yesu?
Kumwamini namwamini, kuna lakini,
Unaamini kaje? Unajua ukisema lakini, mimi nilipokuwa nasoma shule class 6.
kuna taswishi,
Unajua nilipofika class 6, mimi nilipokuwa class 6 nilifundishwa kwamba sentensi ukishaongea uongeze lakini umecancel ile meaning ya kwanza.
Kuna maswali
Uliza mzee, unajua kuna watu wako hapa na maswali, nataka niwapee nafasi.
ni sawa, kuna wengi, mimi yangu ni kidogo tu namaliza. Ukisoma katika hiyo hiyo Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu alikuwa na yule mwanamke alikuwa anaitwa kahaba, alikuwa sijui alikuwa anaitwaje yule mwanamke mwenye alimzalisha,
Naam. Hajiri.
alikuwa anaitwaje?
Alikuwa na mchakazi wake anaitwa Hajiri.
Na akamzalia.
Na hakuwa kahaba.
Okay, sawa, okay, hapo ndio sana na tukuje hapo. Hakuwa kahaba, alikuwa ni nani?
Alikuwa na mfanyikazi wake Mumisri.
Ni mfanyakazi wake Misri, na akamzalia mtoto Ismaeli, na yule Ismaeli Yule mwanamke akaenda kule jangwani akapata kiu ya maji, akaangalia akakosa, lakini Mungu akaangalia akamwambia angalia pale, akaona maji ikibubujika, kisima cha maji, sio?
Ishmaeli. Naam.
Hapo ndio nauliza sasa, kama Mungu alikuwa hataki kweli Uislamu kulingana na venye unasema, kwa nini Mungu mwenyewe akapatia yule mwanamke maji, ndio huyu Ismaili akawa sasa ndiye akuwe baba wa Uislamu?
Uliza. Wacha nikwambie mzee, hakuna siku Waislamu wanatoka kwa Ishmaeli, hakuna hata siku moja.
Kwa nini?
Hiyo ni madai yao ya uongo. Mungu anapomwambia Hajiri kwamba maji yanabubujika, alikuwa anamtabiria kwamba maji yanayobubujika alikuwa anaashiria Yesu, kwa sababu Yesu ndiye anayepeana maji ya uzima. Sasa ilikuwa kwamba Hajiri pia aamini kweli akaokolewe. Hakuna mahali mwalimu wangu saidia 12 10 ngapi 14 13 Mwanzo usikie. Kama tuone kama Ishmaeli anaweza kuwa Mwarabu. Si Waislamu chimbuko lao ni kwa Waarabu. Hebu sikia.
Kabisa.
Soma. Inasemaje?
Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwibrania.
Mtu mmoja safi. Nani? Abrahamu. Abrahamu alikuwa Mwibrania, akamzaa Isaka akawa Mwarabu. Inaingiana wapi? Wewe Mkikuyu unasanga Mkamba ama Mluya unaweza zaa nani? Unaweza zaa Masai. Sasa kama Ibrahimu alizaa Ishmaeli na Ibrahimu ni Mwibrania, mbona Ishmaeli akuwe Mwarabu? Hizo ni vitimbi za Waislamu. Wacha nikwambie Uislamu uliletwa na nani? Mwalimu wangu. Naam, soma hiyo 12:19 Qur'ani. Nikwambie Uislamu kutoka wapi? Na sikutaka kuingia leo kwa Waislamu. Sikutaka kabisa, lakini wacha niingie kidogo. 12:19.
Inasema hivi 12:19 inasema,
Anasemaje? Qur'ani. Mkama kuna mtu mwingine ako na swali akaribia kwenye kiti. Huyu mzee naona ashaelewa kuna mambo tena mchanganya kidogo.
unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Twende. Naam. Aliyekuja nayo nabii nani?
Muhammad.
Alikuja na dini ya Kiislamu?
Muhammad.
Na sasa Ishmaeli anatokea wapi?
Msiba.
Mzee, alafu unajua wanashikilia kwa Ishmaeli. Hata Ishmaeli afufuke leo, umuulize unamjua Muhammad ama unajua Uislamu? Atakwambia kwanza ni nini hiyo? Ni kundi gani hiyo? Hajui. Hajui kabisa, hana habari yake. Sasa Uislamu uliletwa na mtume wa Kiarabu anaitwa Muhammad.
Okay, niko na maswali mingi nitauliza kesho, ndio niwapatie wengine nafasi.
Sasa mzee, fanya hivi kabisa mzee. Barikiwa sana.
Bado kuna maswali mingi sana nitauliza.
Enda andika, fanya hivi mzee. Chukua kitabu niandike hiyo hiyo maswali hapo, nitakujibu.
Sawa.
Ndio nipe namba yako nitakupigia nikujibu.
Sawa, najua mahali nitakupata.
Naam, sawa, nitafute. Sawa sawa. Barikiwa sana mzee wangu. Mungu akusaidie uone nuru. Uone Yesu akaweze kuokoa mara nyingine ya pili. Leo huyo ndugu yangu Mike.
Yeah.
Habari yako ndugu yangu?
Salamu sana.
Mimi naitwa ndugu Felix. Sio unaitwaje?
Mimi naitwa Benjilas Mutwiri.
Naitwa
Benjilas Mutwiri.
Virgilius Mutwiri. Sauti imeenda wapi?
Eh,
Sauti imeenda wapi?
sauti iko hivi.
Uliza swali sasa.
Ningependa, kuna sauti mzee ameuliza ya muhimu sana, ningependa kuirudia.
Rudia.
Ameuliza kama Abraham alimzaa Ishmaeli kwa njia ya usharati ama hivi ingine. Na Ishmaeli akauliza mbona amelelewa Uarabuni na Waarabu wanafuata nyayo za Ishmaeli? Itakuwa vipi Ishmaeli akuwe si Mwarabu?
Wacha niko wewe, Abrahamu alikuwa Mwarabu ama Mwebrania?
Abraham manake mtoto wake wa kwanza alikuwa ni Ishmaeli.
Ndiye nakuuliza, Abrahamu alikuwa Mwarabu Mwebrania?
Siwezi jua.
Si tumesoma andiko. Wewe sijui acha na tumesoma andiko. Hebu acha andiko lirudiwe. 14:13 Mwanzo. Waislamu wanashika tu koti ya Ishmaeli bure. Wanamsingizia mambo mingi. Ishmaeli alisaliwa tu. Unaona vile Suleimani alisaliwa? Hiyo vile naye alisaliwa. Ishmaeli.
Inasema Mwanzo 14:13.
Nasemaje? Inasemaje?
Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha habari Abrahamu Mwibrania. Mwibrania.
Abrahamu alikuwa Mwebrania?
Mwibrania.
Haya, pea mic nimuulize swali. Mwebrania anazaa Mwarabu ama anazaa Mwebrania?
Sasa Mwibrania.
Mwebrania anazaa Mwebrania, si ndio? Haya, uliza swali sasa tuendelee.
Sasa ningependa kujua ya muhimu sana. Maanake kuna kitu mimi nilikuwa naishi kutembea kwa muhadhara ya Islamu Kristo.
Wanasomanga andiko gani?
Kitu ilinishinda. Wao walisema Kristo hawajui kuhifadhi maandiko.
Ati Wakristo hawajui kiaje?
Nikaona kuhifadhi maandiko. Mimi nilishuhudia na nikaona ni kweli.
Aje, sema tu.
Ushuhuda niliyoamini naye. Maswali mengi tumeenda na mapasta wengi pale California.
Kwa mfano ndugu ya sasa ona, wachana na hiyo sasa.
Ile muhadhara
Ngoja kidogo, wachana na hiyo. Tuko hapa. Mimi nimekuuliza tu swali rahisi. Mwebrania anazaa Mwarabu.
anasema Mwibrania.
Haya, Ishmaeli alitoa wapi chembe chembe ya Waarabu?
Sasa hapo ilipatikana hivi ni vile mama yake alilelewa alikuwa Uarabuni na Abraham alisaliwa alishikwa Uarabuni.
Haya, kumaanisha aliposhuka Waarabuni, si ndio? Nani alimsomesha dini ya Kiislamu?
Abraham Ismaili
Nani? Nani alisomesha Ismaili dini ya Kiislamu?
siwe alipata Islamu huko inaendelea Uarabuni.
Ndugu yangu, wacha nikuambie. Uislamu umekuja mwaka wa 600.
Islamu imetoka wapi?
Uislamu si umekuja na Muhammad.
Imetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Andiko.
Nipe kwa Qurani.
Si utoe kwa Qurani. Toa kwa Qurani sahi sahi. Soma tu kwa Qurani sahi sahi wewe. Nimeona wewe ni Muislamu.
Tolee kwa mimi ukinipa
Nimeona wewe ni Muislamu.
mimi si Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Sasa unakana dini yako mbele ya watu. Mtu hili.
Nimesaliwa Uislamu. Uelewe?
Ndugu yangu, sitaki turukeruke. Sitaki turukeruke. Kwa mfano, mimi saa hii nisaliwe, kwa mfano mimi mwisi, kwa mfano mimi ni Waingo kabisa damu. Nitakuwa aje ni Mkikuyu?
Haiwezekani.
Haya, Ishmaeli alikuwa aje Mwarabu? Kama mimi kuwa Mkikuyu haiwezekani. Kwa Ishmaeli iliwezekana aje akuwe Mwarabu?
Haiwezekani je, lakini kuna kitu ningependa kujua sana.
Ehe, uliza tu mimi nitakujibu.
Kama vile wanasemanga Yesu si Mungu, kama mimi yenyewe naweza sema Yesu si Mungu.
Ehe. Tusiruke kwanza ndugu yangu. Mbona unaruka? Nataka tuangalie chimbuko la hii dini ya Kiislamu.
Dini ya unipe ilitoka wapi?
Chimbuko lake. Chimbuko lake. Wacha ni kumaanisha Mungu ana dini ngapi?
Mungu. Mungu aliumba dini moja. Mungu, dini ya Mungu ni moja tu, ananga mbili.
Haya, mwalimu wangu chukua Qurani. Chukua Qurani tuangalie. Chukua Qurani tuangalie, tuone kweli, nione kama huyu Muislamu ana kitu ambacho atasema. Mimi nataka kumuuliza tu swali rahisi. Nisaidie. Nisaidie ngapi mwalimu wangu? Nisaidie ngapi? Nisaidie 62 62:2 Qurani.
Inasema
Inasemaje? Ama 43:13 Qurani. Ile utafika.
62:2 inasema hivi,
Ehe. Inasemaje?
inasema hivi
Soma. Mwalimu wangu 62:2 Qurani.
akina roho.
Najua hakina roho lakini jikaze tu hivyo hivyo. Kimwili mwili.
Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu wasiojua kusoma,
Ehe. Ehe.
Anayetokana na wao awasomea aya zake Na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima, ili elimu nyinginezo.
Tende. Safi.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotovu ulio dhahiri, na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Tende. Tende. Ambao Pea maiki. Waislamu walikuja nyuma kabla ya kina nani?
Nyuma.
Baada ya kina nani?
Haijasema ni akina nani.
Haijasema ni akina nani?
Sisi.
Ngoja kidogo tu. Muhammad amesema sisi ni Waislamu tumekuja nyuma baada ya kina nani?
Walitoka wapi?
Nakuuliza swali. Muhammad anasema hivi, tulikuja nyuma baada ya kina nani?
Haijasema.
Haijasema.
Sema sisi.
Wacha nikupee andiko uone kama hajasema. Mwalimu wangu 10:94 Qur'ani. Ai, unafikiria Muhammad hakusema 10:94 Qur'ani? Tuone kama hakusema. Ama usome 2:92 Qur'ani ile yenye utafika ya mapema.
10:94. Na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia,
Tafadhali usikie. Kama Muhammad anaambiwa hivi, kama unayo shaka kwa haya tuliyokuteremshia. Si Muhammad aliteremshia Qur'ani?
Basi Naam.
Unasikia vizuri? Sasa anaambiwa kama unayo shaka kwa haya tunayokuteremshia, twende.
Basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Basi waulize wale wasomao vitabu kabla Maiki.
Yako.
Nani walisoma vitabu kabla ya Muhammad?
Hawajaeleza, haijasema ni akina nani.
Hawajaeleza. Hawajaeleza, si ndio?
Sema
Siwache nikupeni akina nataka ngoja.
wale walitangulia kabla yako, lakini haijasema ni akina nani.
Siwache nikupeni akina nani? Mwalimu 2:62 Qurani. Ama tumalize tu hiyo.
Hapa Inasema basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara.
Maliza tu hata hiyo. Basi. Ni akina nani? Hey, maiki. Nani walitangulia?
Wayahudi na Kinasara.
Na akina nani? Kinasara kwa Kiswahili ni nani?
Sielewi hapo.
Wanaswara hiyo ni Kiarabu. Kwa Kiswahili ni Wakristo. Sasa kumaanisha Korani kabla itakuja, nani walikuwa?
Kristo.
Na nani? Na Wayahudi. Ndio maana Muhammad anaambiwa waulizeni ukiwa na shaka. Unaona? Kumaanisha Muhammad anatambua kwamba tulikuwa na Wakristo, tulikuwa na akina nani? Na Wayahudi. Je, Wayahudi wanajua kwamba Uislamu iko?
Sasa vile Uislamu wanasema hakuna dini kama Kristo.
Ndugu yangu, wacha nikwambie.
Nasemanga Kristo si dini.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Wacha nikwambie kitu moja, usichanganyikie na Waislamu. Yaani kama kuna kitu utajichanganya na upotee. Ndio ungane na Waislamu. Wacha nikwambie kwa nini. Mwalimu wangu 10:102 Qurani. Yaani ukichanganya tu ukanyage mkuu hivi kwa Waislamu, Jehanamu. Hebu soma.
Inasema hivi 10:102.
Inasemaje? Qurani inasemaje?
Inasema
Fika mwalimu wangu haraka haraka.
na namna hivi 10:102.
10:102.
Inasema basi wanangojea jingine,
Nasemaje? Basi Muhammad anaambia wafuasi wake wanangojea jingine,
ila kuwajia mfano wa siku za adhabu,
ila kuwakujia siku za twende
adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
twende, sema, twende.
Sema, sema, basi ngojeni,
Muhammad anaambia wafuasi wake ngojeni,
mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Hebu bema hivi. Muhammad anangojea adhabu na anaambia Waislamu ngojeeni. Unaona, anawaambia hivyo. Sasa mtu mwenye anangoja nani kwanza? Wacha nikwambie anangoja nani, si ndio? Mwalimu wangu Timotheo wa pili 4:1. Acha nikwambie anangoja nani?
Niwaambie mwenye anangoja. Soma hiyo.
Timotheo ni wa pili.
4:1.
Inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Inasemaje? Timotheo wa pili 4:1, mwalimu wangu. Leo naye ni kama. Nakuagiza. Usome.
Na kuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu
Twende. Nakuagiza mbele za Mungu na mbele ya Kristo Yesu
atakaye wahukumu walio hai
atakaye wahukumu. Kristo anawahukumu walio hai
na waliokufa.
Muhammad anajua mwenye anahukumu ni Yesu. Si Muhammad alikufa na Yesu anakuja kuhukumu walio hai na walio Kumaanisha Muhammad atahukumiwa na nani?
kufa. Na Yesu.
Ndio maana anasema ngojeni.
Lakini yote unasema nakubaliana nayo.
Sasa tatizo iko wapi?
Yesu atahukumu kivipi na yeye si muumba yetu?
Ati, hebu rudia.
Yesu si muumba wetu.
Yesu muumba yetu.
Yesu ni kiumbe kama mimi. Yesu ni ndume kama mimi. Bado ako tofauti na sisi kwa kuwa yeye ako na mamlaka kutoka Mwenyezi Mungu.
Oh. Ako na mamlaka kutoka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Na atakuwa sawa na wewe.
Sasa ako tofauti na
Ngoja kidogo. Kwa mfano ndugu yangu, mwenye amepewa mamlaka na rais wa Kenya Ruto, si ndio? Na wewe raia, nani ako juu yako?
Yule amepewa.
Sasa na Yesu amepewa mamlaka na nani?
Yesu.
Amepewa mamlaka na nani?
Mamlaka na Mwenyezi Mungu.
Sasa kumaanisha Yesu, yale mamlaka alipewa ni gani kwanza?
Yenye amepewa. Atahukumu kivipi? Kuna mwenye hukumu.
Ngoja kidogo. Umesema amepewa mamlaka, si ndio? Gani?
Ya Mungu.
Mamlaka gani hiyo?
Amepewa kutawala wanaomwamini.
Wanaomwamini nani?
Wote Kristo.
Kumaanisha nani anatawala?
Yesu.
Oh, barikiwa ndugu yangu. Barikiwa sana.
Sasa ningependa
Kristo anatawala milele na milele. Sasa ndugu yangu, unajua wewe, unajua shida yako umejifanya wewe si Muislamu.
kuna kitu
Lakini wewe ni Muislamu tu tafadhali ndugu yangu. Muhammad alisema pikianeni dini yenu, mpiganie huko. Kwa sababu alisema hii dini yangu ni ya kushindana. Akuja alimane na watu mpaka ashi. Ndio maana aliambia watu Waislamu kwamba ukipata mtu mwenye anakupiga chinja. Na hiyo ni Qur'ani. Ama unapinga hiyo? Sasa unaenda aje kwa dini yenye mmeambiwa mwenye anakupiga chinja? Na Muislamu ukitoka huko unapewa siku 3 urudi huko. Kama hutarudi kichwa inaenda.
Mbona mimi nilitoka?
Unajua kwa nini ulitoka na kichwa haijaenda? Kwa sababu hii nchi inalindwa na katiba.
Mimi
Hebu enda tu nchi yenye inalindwa na sheria za Kiislamu tuone kama utapona. Hii chenye kinatuongoza hapa Kenya ni sheria yenye tuko nayo. Ukiua mtu unaweka ndani. Ndugu, hebu kwanza pia huyu ndugu nimuelewe. Ndugu yangu, wewe ni Muislamu ama ulitoka kwa Uislamu?
Nishatoka, nimesaliwa, lakini
Hebu ongea kwa sauti watu wakusikie.
Mimi kuna kitu tulifanya mimi nikatoka Uislamu.
Ulitoka kwa Uislamu. Wewe sasa ni Muislamu ama si Muislamu?
Lakini bado.
Ngoja kidogo ndugu yangu. Wewe ni Muislamu ama si Muislamu?
Mimi sasa kwa moyo wangu siko kwa Uislamu.
Wewe si Muislamu.
Sasa bado.
Unafuata Yesu, si ndio? Ndugu yangu usiongee tukutu kwa sababu kulingana vile unauliza maswali, ngoja kidogo.
Sasa
Kulingana vile unauliza maswali, roho yako bado ingali kwa Uislamu.
Mimi
Na usikuwe njia mbili. Hata Yesu alisema hivi, mwenye njia mbili hastahili kwenye ufalme.